Asante sana. Habari za asubuhi. Awali ya yote niwashukuru sana kwa kufika, lakini pili, sichukue muda mwingi, ali niende moja kwa moja kwenye jambo la msingi. Yanga Soccer School itakuwa na ada, na ada yake ni nafuu, ni shilingi 600,000 kwa mwezi wa kwanza, na hiyo 600,000 imebeba shilingi 50,000 ya fomu ya usajili, imebeba 150,000 ya vifaa ambavyo tutampatia mtoto. Vifaa nazungumzia jezi zote tatu za Young Africans za msimu huu ambavyo ndio sare zetu tutakazokuwa tunatumia, lakini pia ada ya mafunzo shilingi 400,000. Baada ya kulipia 600,000, mzazi utakuwa unalipia shilingi 400,000 kila mwezi, na akilipa kwa mkupuo labda miezi 6 tunakuwa tuna discount. Lakini pili, mahali ambapo Yanga Soccer School itakuwa inafanya shughuli zake, tutakuwa tunatumia Muhimbili Cricket Park. Pale kuna viwanja vya Speed Sports karibu kabisa na shule ya Tambaza, barabara ya Umoja wa Mataifa, United Nations Road. Na hii ni kwa kategori zote za umri ambazo zimetajwa kuanzia chini ya miaka 13, 11, lakini pia 15. Na wapi fomu zinapatikana? Fomu zinapatikana hapa makao makuu ya club Jangwani, katika ofisi ya mashindano, lakini pia ofisi ya ufundi. Fomu hizo zitakuwa zinapatikana na baadaye zitaanza kupatikana online muda mchache kuanzia leo. Pili, tutakuwa na mratibu wetu ambaye kama mzazi anahitaji kupata mawasiliano yake, taratibu za kujiunga, anaitwa Matilda, na naomba nihitaji namba yake hapa. Namba yake ni 0673 068 839. Naomba nirudie hiyo, 0673 068 839. Huyu bibie ndiye mratibu wetu na atakuwepo muda wote kukusaidia mzazi kufahamu ukubwa wa Yanga Soccer School, gharama zake. Kama hapa kuna jambo limekupita kidogo, mratibu wetu yuko anapatikana masaa 24. Unaweza ukampigia katika hiyo namba niliyoitaja na yeye atakupa mwongozo na taratibu zingine zote ambazo utazihitaji kuzifahamu. Na uzinduzi tutazindua tarehe 15 mwezi huu wa 11 katika viwanja hivyo hivyo vya Muhimbili Cricket Park, Speed Sports pale United Nations Road, kuanzia saa 3 asubuhi Jumamosi hii, kuanzia saa 3 asubuhi. Kwa hiyo nyote mnakaribishwa sana, mfike mjionee hiki kinachozungumzwa ndio uhalisia wa mambo. Asante sana. Kwanza ni mtaala wa awali kama ambavyo umezungumzwa na Paul Matthew, lakini pili, endapo atafanya vizuri katika mtaala wa awali, tuna kategori zetu zingine zinazofuata kutokea katika mtaala huo wa awali. Tuna chini ya miaka 15 kama atakuwa chini ya hapo, alafu tuna 17 na 20. Hapo mtaala unabadilika kidogo kuwa tayari kabisa kwa senior football. Kuanzia 17 under 20 tayari mtaala umebadilika, unakuwa tayari kwa senior football. Kwa hiyo katika muda gani atakuwa tayari, ni jinsi gani pia ataweza ku catch up na mafunzo, lakini tunamwandaa mchezaji kuwa tayari pindi tu anapofikisha miaka 15 na 16 tayari kwa senior football, kwa sababu dunia ya sasa haikusubiri ufikishe miaka 20 ndio uweze kucheza timu kubwa. Inakutaka ukiwa na miaka 17 uwe tayari kuwa na knowledge na uwezo pia wa kucheza timu kubwa. Asante.
Mpira ni tofauti kidogo, hii ieleweke. Sisi hapa tunaandaa mchezaji aliyekamilika.
Na wanaotoa approval kama mtu huyu, huenda kuna mtoto yuko chini ya miaka 13 ila talanta yake ni ya kutrain na watoto wa miaka 15. Ndio maana Lamine Yamal ana 17 anacheza na watu wenye miaka 40. Naelewa vizuri eh? Mtaala wa mpira, huenda mtoto wako umemleta ni under 15, amekaa na wataalamu ndani ya miezi mitatu tu watakwambia huyu mtoto talent yake anatakiwa train na under 15 kwa sababu ya uwezo. Kwa hiyo sio ile darasa la kwanza A, darasa la pili B, la tatu C, la nne D. Hapana. Development ya hapa inatokana na talent na muongozo wa wataalamu ambao tuko nao, kwamba huyu sasa amesha qualify atakwenda kwenye AGE. Kwa hiyo huenda mtoto tukampata wa kwenda kwenye under 17 kwenye hiyo path ambayo umeisema, sababu upo ndani ya Yanga Soccer School. Under 15 umekuja pale unautwanga, tunakupeleka under 17, mtaala mwingine unaanza kuingia sasa kwenye soka la ushindani, level ya ushindani. Huku chini tunaandaa a professional footballer. Kuna wakati utafika tutaanza kukuandaa kwenye soka la ushindani. Ina depend na talent, namna ambavyo na masomo unayapata.
Also generally visit going forward academies in rural areas all around the country. And part of our vision is to offer going forward, I don't know if I can call it a scholarship, but basically we will identify talent, would say, you are a very talented player. Come. We are not asking you to pay anything. We're taking you because of the talent. And that's why we talked about the population, the amount of kids we have in this country. So we will definitely identify the best talent and recruit them in accordance with what we can do at the time.